Kama ilivyo ada, kila siku tunakuletea mada mbalimbali zinazohusu mambo muhimu katika jamii ambayo wewe yanaweza kukusaidia. Na siku ya leo tupo katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino na mada yetu ni mtazamo ambao vijana wanakuwa nao juu ya elimu ya chuo kikuu. Vijana wengi katika ngazi za sekondari, shule ya msingi wamekuwa wakiwa na mawazo na mitazamo mbalimbali juu ya elimu ya chuo kikuu. Nasi tumepita na kukutana na vijana mbalimbali walioko katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino ili kuweza kutupa maoni, nini walichokuwa nakitazamia kabla hawajaja chuo kikuu na nini mtazamo wao baada ya kuingia katika chuo kikuu. Karibu uweze kutazama maoni yao.
Tulivyokuwa advanced level kule tulikuwa tunaambiwa kwamba maisha ya chuo ni rahisi sana, uende darasani usiende darasani, yani mwalimu hajali. Lakini tulivyofika huku chuo mambo yamebadilika. Usiende darasani kuna quiz hizi zinatolewa, yani mwalimu anaweza akatoa quiz hata tatu hata nne, wewe ukamisi ukawa yani ukiwa tu mtoro darasani ukiwa una misi, afu kozi yako mtu inakuwa ieleweki fulani hivi. Alafu kitu chengine nilikuwa nasikia kwamba wanachuo walikuwa wanatunga mitihani, lakini mpaka sasa hivi labda ni mwaka tatu wanatunga mitihani, kwa sababu mimi niko mwaka wa kwanza sijaiona wala sijai kusikia hata mwaka tatu sijai kusikia kwamba kuna watu wanatunga mitihani wanatoka hapa chuo wanatunga mitihani.
Yeah, nilivyokuwa nasoma advance nilikuwa natamani kuja chuo kikuu. Nilikuwa nasikia tu kwa ndugu zangu walikuwa chuo kikuu, wanasema maisha ya chuo kikuu mazuri, marahisi, yani kule bata tu, hamna kusoma soma nini wala ndo hivyo. Lakini nimekuja chuo kikuu maisha ni tofauti kwa kweli. Kwanza huku ndo naona nimesoma sana. Toka huku kuna kozi nyingi, huku kuna kozi mpaka 11. Hata advance nilikuwa nazo kozi, nilikuwa nina masomo 6 tu. Nilipokuwa advance nilikuwa nikisikia kwamba mtu unapewa mkopo 700,000, nilikuwa naona kabisa wewe 700,000 sina uwezo wa kutumia nikamaliza yote. Yaani mpaka nilikuwa na high expectation kuhusu hiyo 700,000. Lakini sasa hivi ukipewa mkopo 500,000, yani hata miezi miwili ya mkopo ni shida kuimanage mpaka miezi miwili ifike. 700 nitakuwa na uwezo wa contribute hata ada kwa wadogo zangu. Lakini sasa hivi kupokea 700,000 yenyewe inafika mahali kwamba wewe mwenyewe ambao unapewa 700,000 nyumbani wanakupa tena support. Kwamba maisha ni tofauti na hiyo 700,000. Cha chuo kikuu ni kwamba unachosoma ukifanyia mtihani haurudi tena, tofauti na huko wanakosoma wenyewe. Alafu maisha ya chuo kikuu, wakija chuo kikuu waje na mitazamo chanya kuhusu masomo yao. Alafu kitu kingine, wakija huku waishi maisha yao, wasiishi maisha ya kuiga. Maana pia kuna swala la upotevu wa maadili. Yaani mtu anakuja huku yuko vizuri, akifika huku anachanganyikiwa moja kwa moja. Hata lile lengo la kwamba naenda chuo kikuu nikapokee degree, anaweza akatoka hapa na degree yenyewe asipate kutokana na mambo ya masuala ya maadili.
Ukifika chuo yani ni sehemu ambayo maisha ni tofauti sana kwanza na jinsi tulivyokuwa tunasoma uko advance na O level. Yani tushajuaga kama chuo yani basi ndio ushamaliza maisha. Kwamba ukishafika chuo wewe masuala mengine ya kujishughulisha sana na vitu kama hivyo hapo ni hamna. Kwamba kusoma sana na vitu kama hivyo hamna. Kuona jinsi ratiba ambavyo walikuwa wanazungumzia kwamba kuna muda ule wa uhuru na nini, kwa hiyo ulikuwa unaweza ukaona unafanya vitu vyovyote kwa muda wote unaotaka wewe. Na unajua ukiwa nje unaweza ukaona tofauti, lakini ukiwa ndani unaweza ukaona pia kitu tofauti zaidi kwa jinsi watu wanavyochukulia nje na ndani vitu viwili tofauti. Lakini kwa mimi tokea nimefika hapa uhuru upo, lakini sio uhuru ule ambao watu tulikuwa tunaufikiria kwamba basi ukipata muda kidogo unaweza ukafanya kila kitu ukafanya vile ambavyo wewe unajisikia. Ni vitu vile ambavyo kiukweli ni tofauti kabisa na jinsi watu ambavyo tulikuwa tunaona. Kwa hiyo naweza nikasema uhuru upo kiasi chake, yani na uhuru uliopo ni kutokana na mambo jinsi yalivyo yenyewe, yani mambo jinsi yalivyo chuoni na ndo muda uliopo na uhuru unaopata wa kufanya hayo mambo, na ni maamuzi yako mwenyewe pia. Lakini kama umeamua kweli kweli kufanya kitu fulani, uhuru uliopo ni uhuru wa kufanya mambo ya chuo na sio kufanya mambo mengine ya ziada ambavyo watu wengi sana tulifikiria hivyo. Kiukweli kabisa mimi nashauri kwa mtu ambaye bado hajafika chuoni, yupo huko. Najua mara nyingi tumezoea kukaa mabwenini tunaongea kwamba chuo, tuna kauli moja vijana tunasema chuo bata. Yani inamaanisha kwamba chuo kuna starehe, chuo kuna vitu vingi sana vya anasa, lakini sio kweli. Hapa chuoni ni sehemu ya mtu wewe kujitambua, kujua unafanya nini na unatengeneza vipi maisha yako. Kiukweli chuo vile vile wajua kabisa chuo kuna kufeli pia. Umeona, sio kwamba kufika chuo basi ndio utakuwa umeshamaliza kila kitu. Sio kweli. Kwa hiyo mimi nachoomba kwamba wenyewe wajipange wanakuja kusoma.
Ndio kitu kikubwa, na waangalie kabisa katika familia zao wanazotoka, wamekuja kutafuta nini na wanatakiwa wafanye nini ili waweze kufanikiwa. Kwa cha msingi ambacho nawaomba sana, waachane na mambo ya kukaa huko mabwenini walivyokuwa wamekaa au mitaani na nini, wafike chuo then waone jinsi mambo ya chuo jinsi yanavyoenda, kwa sababu kukaa huko tu na kuongea kwamba chuo bata, sijui chuo amnaga, sijui hivi na hivi, mwalimu utafanya mtihani imeisha. Hapana, kiukweli wajipange, waje kusoma, na tunategemea kwamba wao ni taifa la kesho. Cha msingi watakuja na vitu vipya, kutokana kwamba tabia nyingi na maadili mengi yanaonekana kuna mmomonyoko wa maadili hasa kwa wanavyuo, lakini chuo sio sehemu ya kufanya hivyo vitu. Kama sisi wasomi, sisi kama taifa la kesho ambao tunategemewa na vizazi vijavyo, tunaomba kwamba wale watu ambao wanajipanga kwa ajili ya kuja chuoni wajiandae kiukweli, waje kusoma ili kuhakikisha wanasaidia vizazi vijavyo na maisha yao ya baadaye.
Naamini kijana umeweza kujifunza mengi kupitia kipindi hiki. Kuna mitazamo mbalimbali uliokuwa nayo juu ya elimu ya chuo kikuu. Ziko stori nyingi ambazo umekuwa ukizisikia, lakini naamini kupitia maoni mbalimbali yaliyotolewa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino yatakuwa yamekusaidia kujiweka katika ukurasa sahihi ambao utakusaidia kuishi maisha sahihi utakapokuwa chuoni. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Naamini umejifunza mengi, natarajia kujifunza mengi zaidi. Mtebe Mtesigwa, Sauti TV.